Ile ambayo inaitwa nyumba fulani unatokea. Kama Mluhya kuna kanyumba fulani kenu, si ndio?
Mm.
Unaambiwa usiwahi kutoka kwa hii nyumba because ni kama watu ni okay, ni damu
Mm.
Wachawi ama nini?
moja, ni kama damu ni moja.
Mhm. Mm.
Usiitoka.
Subclans.
Mm.
Sasa umeona Arati ni nyumba ni wa Kisii but ni nyumba ingine.
Mm. Mm.
You get? But I can marry from. But sasa shida yao ni hao watu wako karibu na Wamasai.
Okay. Mhm.
Yes.
Wakina Arati.
Simbarati.
Wako karibu na Wamasai.
Mm.
Kwenye vita inakuwa kila wakati unasikia wanapigana.
Mm.
Transmara, Kilgoris.
Mm.
Tuongee.
Mhm.
Sasa hao watu huwa okay, kwa Wakisii wote kwa ujumla huwa tunaona kama watoto.
Mm. Mm. Mhm.
In the sense akili yao inakaa kama hata venye wanaongea, venye wanafanya mambo yao wako down.
Mm.
Hata wakija hapa hivi unaona ai, kuna mambo mengine
Yaani washamba.
Wako mapugulu.
hawajajua.
Vienyeji.
Hao ni watu wengine.
Pungulus.
Then kuna jamii, kuna nyumba ingine ya Osoro.
Mm. Mm.
Hao wako diarrhea hapa, wamediarrhea sana. Yaani wana diarrhea.
Wanahara.
Huyu ni mpinzani
Wanahara.
Maneno mengi, maneno mengi.
wa Osoro.
Oh.
Oh.
Huyu ni mpinzani wa Osoro.
Kimenyi. Wanajua kila kitu ya Kemenyi.
Sisi ni eh? Yes.
Osoro anasema pass.
Yes.
Kemenyi.
Yeah.
Eh.
Sasa ndio maana ndio
Hebu peleka uende wazimu huko ndani.
Aende show.
Nenda tu.
sasa hao wako karibu na Wajaluo wa Migori hiyo side.
Mm. Mm.
You get?
Mm. Mm.
Unacheka nini?
We Kemenyi toka hapo enda show.
Au ni wa nini?
Sasa wakiongea Kisii imekuwa affected na Wajaluo.
Au ni wa Nyamira.
Yes, wamekuwa affected na Wajaluo kidogo.
Mm. Mm.
Sasa Kikisii yao itoki vizuri, wanaongea kama Wakuria.
Mm. Mhm.
You get?
Yeah, I'm getting you.
So hatuelewani na wao wakiongea.
Mhm.
Sasa karakta yao pia inakuanga tofauti.
Osoro.
Aha.
Aya, Gaki.
Yes.
Kama ya kukula binadamu. Mm.
Sasa kuna
Oh.
Na Gaki.
then ni kama kusema omera hiyo kitu mnasema.
Mhm.
You get?
Mm.
Yes. Then when it comes to Nyamira, okay, girls ndio sasa wanakuanga like okay, ukiwaoa hawakai, ni wako kama Wakikuyu wa Nyeri.
Mm. Ni speed na njendo.
Oh, hawezi oleka.
Nyamira girls.
Kwetu anaitwangwa speed na njendo.
Then hao ni kama Wakikuyu wa Nyeri.
Asiyetulia. Mm.
Yes. Atakupiga na hakuna kitu utamfanyia.
Wanawake wa Nyeri wanagonga watu.
Okay.
Yes.
Yes.
Atakupiga.
Haya, siweke walikuwa wanakatakata watu nini?
Watu mtu wa Nyamira, okay, Mkisii wa Nyamira.
Mhm.
Mwanamke atakupiga na hakuna kitu utamfanyia.
Mm. Okay, ni kama Waluya wa wale wa Maragoli.
Bungoma.
Wale wanataka kuribula.
Hao.
Akikwambia nitakuribula, ashakuribula kitambo. Mhm. Endelea Mr.
Nitakuribula.
Kuribula ni kunini?
Simbarati.
Nitakuribula.
Funza huyu Mluya Kiluya jameni.
Kuribula. Ni Hebu
Hebu endelea mwana mkubwa, bwana mkubwa.
Hata umekaa Nairobi
tuelezee tujue.
Then
hujui hata kwenu.
Mm.
sasa nyumba yetu, okay, nyumba yetu ndio inakuanga nyumba kubwa.
Sasa Mluya.
Mimi umesikia nikiteta.
Mhm.
Hii nyumba ndio ya Ongeri.
Enda kwenu ujue Uluya.
Unajua Professor Ongeri?
Mhm.
Kwani
Namjua.
Unajua Nyachae
mlifukuzwa kwenu?
Ehe, nawajua sana.
anatokea nyumba yetu.
Charles.
Yes.
Okay.
Babake anatokea nyumba yetu.
Okay.
Yes. Sasa ya nyumba yetu sasa ndio inakuanga wapi?
Ah, kwa hivyo nyinyi ni leaders. Na wewe unafanya nini hapa? Oh, sawa, tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Ndio anatokea hiyo sasa. You get?
I'm getting you.
Akina okay, unajua there's an MP anaitwa Manduku.
Mhm.
Hao wote ambao wamekuwa famous kwa serikali wanatoka hiyo side.
Ni clan yenu.
Akina Machogu.
Okay. Ehe.
Yes, anatokea hiyo side.
Ni uko yenu sasa.
Mashallah.
Yes, ni moja.
Mm.
Siwezi oa kutoka kwao.
Okay, naelewa sasa ni clan.
Siwezi oa. Yes.
Oh, it's clan.
Ehe, hata mimi siwezi olewa kwa clan yangu.
Yeah. Nyumba. Yes.
Mbona mimi naweza?
Ah, nyinyi hiyo ni ushoga tu.
Huyu ni mshoga huyu.
Endelea bwana mkubwa. Malaya tu.
Haiwezi. Haiwezi.
Mm.
Aje waone klani yao, mashoga hao.
Milaya.
Ehe.
Haiwezi.
Shoga ke dada na ndevu.
Sasa hawa kwa sababu ya
Mm. Mm.
Na wewe?
kwamba okay, mila ya Kikisii
Mm. Mm.
Mamangu ni Mkamba, babangu ni Mluya.
hawaichukulii na ule mkazo, umeona?
Mm.
Unapata wanafanya
Hakuna
Mkamba Mluya.
mambo mengine ambayo yanatoka nje.
Mbona babako aliogopa kuoa
Mhm.
Kuna kipindi ambacho kinakuanga kwa
Mluya mwenzake?
Babangu ako na bibi kadhaa.
redio ya kwetu.
Mm. Mm.
Cases nyingi zinatoka wapi? Kwa Kinosoro, Nyamira na kwa huyu alichomwa.
Mluya.
Mhm.
Yes.
Mkamba.
Eh.
Wanakuanga hapo.
Mkikuyu.
Yaani mtu mwanaume alikosa chakula ama nini, Mr.
Huwa mwisho sijui ni
Nani, wewe ndio utatuambia vizuri kwa sababu wewe ndio wa huko.
So huyo mwana si alikosa.
Mm.
Sasa mamako ni mama wangapi?
According to the sources,
Mm.
Ile mnice. Tatu.
inasemekana ya kwamba wakati mmoja huyu mwanamke amekuwa, mwanaume amekuwa katika
Ametulia hadi kwa hiyo ndoa, amevumilia.
Ah,
mtafaruku
Mhm.
hajatulia, waliachana kitambo.
na familia yake.
Yaani mzozano.
Sasa wewe
Kuna
Mhm.
ulifuata mama?
mzozo kati ya
Mhm.
Nilifuata wapi?
familia na yeye, yani
Nilifuata tukaenda.
Si waliachana, sasa
hawaelewani.
Mhm.
Mke wa kwanza
Mm.
mmeachana, umeacha baba.
akamuua. Mke wa kwanza
Uko na kusaidia
Mhm.
aliua mke wa kwanza.
baba na mama.
Mhm.
Hakuna kusaidia.
Sasa huyu ni wa pili tena
Hiyo si ni shughuli yao.
Ameua.
Kwani mimi
ameua.
Mm.
inaniinvolve?
Sasa wanasema ya kwamba amekuwa na hayo mazoea.
Is your dad coming? Whom do you live with?
Yes, ya kuua.
Ehe, ya kuua watu.
Yes.
Mm.
Sasa aliua huyu, then akachukua mwili wake
Aka kwa kevo.
Mamako wewe unakaa
akaanza kukatakata,
Ya.
mwenye anaishi na
akaikata,
Kanangwe.
mamake.
I mean my dad also lives in Nairobi.
akaanza kulisha watoto nyama ya mamao.
Ah, na yeye pia alikuwa anakula hii nyama ama?
Unajua penye hata naishi
Hapo sasa hawajaweka wazi, lakini namna watu walijua, oh, unajua amefanya hivi, wakaenda
Naendanga
na mama
wakampata, wakamuua na yeye.
pia
Hata walifanya vizuri, mi nimeona ni
anaendanga kwa baba
Sasa mbele ya hiyo,
vizuri kabisa. Mm.
na mama
msichana wake mmoja
Mm.
aende kufanya sio
ako na ball yake.
Mm. Ah.
divorce.
Eh?
Huyu mwanaume malaya ni ana kichwa mbaya huyu, mlevi ni.
Watu wanakulana huko aje?
Sasa
Story yao nikajuaje?
Ananyemelea mpaka vifaraga.
Yaani unakula kuku pamoja na mayai.
Mama akitoka unakula ingine.
tunatoshana.
yes.
Jamani, hataki kukua nini idol.
So babako ameshinda wangu na watatu.
Huyo msichana hata alikuwa amewekwa kando hivi, ako na mimba tu inaonekana.
Mm.
Ya mzee.
Jamani. That's very bad.
My father is a very
Mambo ya Kisii yamekuwa sana kula watu, sijui nini, wachawi wanauawa.
So
Mm.
sasa that is why
Mimi wenye najua.
Mm.
umeona kwenye walichomwa hiyo sasa ni hiyo ndio unaelekea side
Mm.
Baba yangu anafanyanga hivi.
ya kina Osoro.
Okay.
Hiyo yenye nasoma.
Na nikuulize swali la mwisho.
Right.
Wachawi wenye wanachomagwa Kisii, ni kweli ni wachawi ama ni tuhuma tu zikitokea alafu basi unachoma?
Kama shamba.
Kwa sababu nilisikia hata ukiwa tu mzee unasemekana wewe ni mchawi basi unauawa.
Like ndio nishaimuuliza hiyo story.
Okay. Unajua ni Kilifi ama ni Malindi?
By the way ninatoka Coast.
Ati mbona watupa mbegu
Malindi ni kuna
Kilifi
Simuulize tu like nilimuuliza
mahali yes.
ukizeeka we ni mchawi.
venye
Yes.
Alo.
uko watoto wengi
Yeah. Ni Chonyi, ni Wachonyi ama ni
Hapana.
Wachonyi.
Si lakini wewe
something of that kind.
Hadi Waduruma.
hata wewe unaweza zeeka tu utakuwa mchawi aje?
Wanaua.
So mimi nikizeeka mimi ni
Umefikia pale ka 8 jua maisha yako
Yes.
mchawi.
iko kwa
Yeah.
Shanga.
risk.
juu tuko wengi, juu hadi babake alikuwa
yeah.
Chekesha. Oh, acha nikuambie, hata wewe unaweza zeeka leo, wewe ni mchawi.
polygamist, guka yake pia the same thing. Nikamuuliza
Sasa
Sasa wana believe.
Waache kuua watu bwana.
ni kitu iko ni kasumba, ni kasumba.
Wewe sasa si umesoma, unafaa kupeleka hiyo awareness.
I don't
Ni kasumba iko.
Ukiona cheki kamzee kameanza kutoa zile matongo hapa hivi.
because his brother, like brother babangu
Eh?
Ehe.
Ah, yule ni panga tayari.
Kuangalia his brother.
Yes. Na nakujiwa anapigwa anaachwa hapo.
Mbona umelewa?
Ah, jamani.
Yes.
Wanyoike.
Si vizuri.
Sasa
Kenya
Mm.
Baba yao si alikuwa na wengi.
umeona like unapata ya kwamba
Mm.
Yeye akakosa kukuwa na wengi, baba yangu
kuna ile okay, mtu amezoea kuona
Ati?
akadecide kukuwa na wengi.
mambo fulani, kwa mfano
Mm. Mm.
Aijao.
ukifanya fanya mambo fulani hivi wanaona huyu mtu
Mbona unisikii?
Mm.
Sasa kwa penye mnaishi, okay.
matendo yake yanaelekea na hiki.
Mm.
Sasa hivyo ndio watu wanaanza kusema na huyu huenda
Mamako aliweza wakiwa wangapi?
Lakini ikata.
ako na uhusiano
Like I am the only child.
Na ehe, kabisa.
na uchawi. Sasa wanaanza kufuatilia polepole,
Hakuna mwingine.
Mm. Ai
hawakwambii
Nikiuawa mama
jamani,
kama
kuisha mama yangu.
watakuchoma lini?
hawakwambii until sasa
Mm.
Na like after my dad just alikata hiyo story.
wakuja wapate ni ukweli, matendo yako yanaambatana kile ambacho wanafikiria.
Wanakuchoma tu sasa.
Hiyo kitu haiwezi kaa
Sasa si kuchoma,
panga.
Mm.
hivyo.
wanamaliza wewe.
Sasa mimi sijui sasa
Wanakuua kwanza.
Yes, wanamaliza, hata hakuna kuchoma, wanakumaliza wewe.
I need to interview your mom.
Ah.
Wanakuja na miti hivi, unapigwa huku kama mwizi.
Wewe unafikiri ni sawa?
Sasa unajua katika ibara yote ya katiba
Lakini so long anafanya kazi. Kuna kazi
Mm.
hakuna mahali inaonyesha kwamba kuna sehemu yoyote mchawi anastahili kusimama kwa mahakama
yake, kuna kazi yako unapewa hapa 10K.
hapa si comment.
Mhm.
kujitetea kwa
Mm.
No comment.
matendo yake.
Mm.
Hakuna.
Kwa sababu evidence kama hiyo sasa
Haiko.
Apige
hakuna.
Hakuna.
practical.
Yes.
Mhm.
Ndio maana sasa kama ingekuwepo wangekuwa wamelala ndani.
Mm. Mm.
Wengi sana.
By the way.
Yeah.
Wangekuwa wamelala ndani. So haipo.
Mbona?
Oh, kabisa.
Ndio maana.
Umefanya vizuri kutuelewesha.
Bekate wala mwino ndo langimu.
Where did you get that?